Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Kenani Kihongosi amesema maendeleo yaliyopatikana nchini hayawezi kutenganishwa na chama hicho ambacho kimekuwa nguzo ya kuweka mazingira bora ya utoaji wa huduma kwa wananchi. Ameyasema hayo wakati akizungumza na matawi ya CCM katika mkoa wa Singida Januari 18, 2026.
Chama cha Mapinduzi ndio chama kiongozi ndani ya taifa hili. Watu watabeza, watakataa, wakubali, wakatae, ukweli unabaki kuwa nini? Ukweli. Hapa wapo wazee wetu, nimesalimia pale wazee ambao ninaamini wakati uhuru unapiganiwa wa nchi hii walikuwepo. Baba wa taifa anapopita Singida, inawezekana wazee waliokuwa hapa walimuona. Taifa letu limetoka wapi, liko wapi na linakwenda wapi? Kwa historia hapa Singida kwenda Dar es Salaam ilikuwa haiwezekani kwenda kwa siku moja. Barabara zilikuwa mbovu, huduma za afya zilikuwa mbovu, elimu na shule hazikuwepo, umeme hakuna, maji ni shida, miundombinu haipitiki, matatizo yalikuwa ni mengi. Lakini leo tunasimama kwa ushuhuda wote, tunaona nchi yetu imepiga hatua kubwa ya maendeleo. Uongo kweli? Kweli. Tanzania ya 77, ya 61, ya 80, ya mwaka 90 inafanana na ya leo? Hapana. Lakini mjiulize, ni chama gani kimeifikisha nchi hapa? CCM. Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo huwezi kuongelea maendeleo ya nchi hii bila kutaja Chama cha Mapinduzi.
Kauli hiyo ya CCM imeibua ukosoaji mkubwa kwa baadhi ya wadau hasa katika mitandao ya kijamii, wakihoji kuwa tangu CCM iongoze Tanzania baada ya kupata uhuru miaka 64 iliyopita imeshindwa kumaliza changamoto katika sekta ya maji, barabara, elimu na kadhalika. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Kenani Kihongosi vilevile amesema kuwa chama hicho kimeendelea kuwa mstari wa mbele katika kuhubiri amani na umoja wa kitaifa, tofauti na baadhi ya vyama vya siasa ambavyo amedai vinahamasisha chuki na mafarakano. Amesema kuwa baadhi ya vyama vya upinzani vimekuwa vikitumia mifumo ya uchochezi na kauli za kuigawa nchi, jambo ambalo amesema wananchi wanapaswa kulikataa.
Jua serikali ya CCM imeweka mifumo bora ya elimu na ndio maana leo tunao wasomi mpaka maeneo ya vijijini. Tunapoongelea Chama cha Mapinduzi, ndio chama kiongozi ndani ya nchi hii, lakini ndio chama pekee kinachohubiri amani ya nchi hii. Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuhubiri watu wapigane, watu waumizane, watu wafanyiane vitu vibaya. Lakini nyinyi ni mashahidi, kuna vyama vinahubiri utengano, kuna vyama vinahubiri chuki, kuna vyama vinahubiri umwagaji damu, na kuna vyama viko tayari nchi iharibike ili wao wapate madaraka. Mwakatae siku zote. Chama chenu, chama cha Watanzania, Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee kitasimama kulinda umoja na mshikamano wa Watanzania wote. Msikubali kudanganywa na watu.
Kihongosi ameendelea kusisitiza hoja yake ya kuwaomba wanachama wa CCM waangalie tofauti kati ya uongozi uliopo na wa vyama vya upinzani. Amesisitiza kuwa ndani ya vyama vya upinzani hakuna kiongozi anayefaa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini hata ukiangalia kwa macho, yani ukimchukua Dr. Samia, ukamchukua Hussein Mwinyi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ukamchukua Balozi Nchimbi, ukamchukua Mama Migiro katibu mkuu, ukawaweka pale, ni viongozi. Na hapa mnaye waziri mkuu ambaye ni mtoto wa Singida ambaye anaitwa Daktari Mwigulu nani? Nchemba. Ukiwaweka hapa hawa wote ni wana CCM. Uongo kweli? Kweli. Haya, chukua wale wa upinzani, nani anafaa kuwa rais? Hapana. Anayefaa kuwa waziri mkuu? Anayefaa kuwa rais wa Zanzibar? Alafu wewe unataka kudanganya. Akili ya kuambiwa changanya na kwako. CCM.